Anasema mara tu nitakapooa mziki wangu utashuka.
Mondi for the second time ameongea kama wale watu walikuwa watatu, wale wise men.
Three wise men walikuja kumwona Yesu.
wote combine Yes. Kwa mara ya kwanza alipoongea kitu ya maana alisema brake ya pili sasa saa hii. Now jokes aside, hiyo kitu Diamond amesema ni ukweli. Inaweza apply kwa watu wengi sana.
Ni kwa mziki peke yake ama kuna career pia?
Hata sisi. Mimi kwanza mwenyewe, wacha nijiongelee mimi Yes.
Wewe kama mcheshi.
Mimi kama mcheshi, hata ukiangalia pale kwa mtandao sasa nakulia kitu inaitwa influencing, digital marketing, ambapo napiga clips pale kila siku, nakamata wasichana wako na viuno vizuri kila siku, napiga clips pale ndani, watu Kenya wana enjoy. Kwa sababu wanataka hizo funny moments hizo za maisha ya kawaida. Kila siku napiga karakta ya Kasioki pale kwa mtandao, unanielewa?
Eh.
Sasa hii ningekuwa nimeoa mtoto wa kike ako kwa nyumba, anytime nimekamata msichana kama leo nimewakamata kiuno. Msichana wamevaa sketi fupi fupi, mpaka nambeba, nampeleka bafu ndio ni make content.
kabisa,
Unanielewa? So unapata wakati mwingine niko kule kwa base ya mutura nini nafanya makekes. Sasa nikikuwa na bibi na watoto walikuwa wanashangaa huyu ni papa wa aina gani?
Kwa hivyo unakubaliana na Diamond kwamba akioa kidogo mziki wake utazembea.
Kuna kazi Kuna kazi hazitaki ndoa za mapema. Kuna kazi ambazo zinataka kazi za uzembe uzembe kama zenu zinataka uoe mapema. Kazi za mabanka. Kazi za ambao wanafanya kazi kwa benki, kazi za watu kama vile walimu wanahitaji kupata mabibi mapema mapema ndo wasaidike.
La sivyo
wakikasirishwa shuleni na wanafunzi wanakuja kupata mtu ambao wanaendeleza hasira na wao. Kazi kama zetu kidogo
ukioa mziki wako utafifia.
Mimi nikioa comedy kwisha. Angalia hata mcheshi Eric Omondi.
Ameoa.
Eric sasa ana turn 62 tu. Anavaa dangari tu.
Kwa mila na desturi ambazo zili.